Sikilizeni dua ambayo wanaambiwa eti watu waisome, alafu mtuambie hii ni dua au ni ushirikina wa waziwazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala as-sadiqil amin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إننا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. أيها الأحبة، يقول الإمام سفيان الثوري رحمه الله تعالى كما جاء في شرح أصول اعتقاد أهل السنة للإمام اللالكائي رحمه الله تعالى: إذا بلغك عن رجل بالمشرق صاحب سنة وآخر بالمغرب فابعث إليهما بالسلام وادع لهما ما أقل أهل السنة والجماعة. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa rududi zetu juu ya masufi na kadhalika, kufahamu usufi kupitia vitabu vyao, kufahamu shirki na ushirikina uliopo ndani ya vitabu vya wasufi na itikadi za masufi kupitia vitabu vyao, tukiwa tuko kwenye mwendelezo wetu biaunillahi tabaraka wa taala. Kwa siku ya leo Allah tabaraka wa taala ametujalia tena kuwa ni wenye kuendelea na hilo, na nimetanguliza maneno ya al-Imamu Sufyanu Thauri rahimahullahu taala akimwelezea mwanafunzi wake maneno ambayo ameyatoa al-Imamu Lalakai fi sharh usuli i'tiqadi ahli sunna ukurasa wa 50. Anasema al-Imamu Sufyanu Thauri, idha balaghaka an rajulin bil mashriqi sahibu sunna, itakapokufikia taarifa, kimweleza mwanafunzi wake kwamba itakapokufikia taarifa kwamba mashariki ya huko mbali kuna mtu mmoja tu wa sunna, kuna mtu wa sunna tu tena ni mmoja, wa akharu bil maghrib, na ikakufikia taarifa kwamba huko magharibi ya mbali kuna mtu mmoja tu wa sunna huko, basi fab'ath ilayhima bisalam, hebu wapelekeeni salamu wawili hao. Ukisikia kuna msafara waenda huko zama hizo sasa, basi andika barua, wapelekeeni salamu ya kuwapongeza na kuwabashiria na kuwapa bishara na kuambia washikamane na hiyo ndio njia sawa. Fab'ath ilayhima bisalam, wapelekeni salamu. Wad'u lahuma, na waombee dua kwa Allah tabaraka wa taala. Ni mengi ambayo wanapambana nayo, ni mengi ambayo wanakumbana nayo, waombee dua Allah tabaraka wa taala awadhibitishe, awape mwisho mwema. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, imani taajjub, anasema ni uchache ulioje wa watu ahlu sunnati wal jamaa. Kwa ndugu zangu katika imani, ahlu sunnati wal jamaa, yeyote ambaye itamfikia sauti hii afahamu kwamba yeye ni katika watu ambao Allah tabaraka wa taala amewabariki na ni watu ambao wana nafasi kubwa, na hawa watu si wengi sana kama Allah tabaraka wa taala anavyotaja katika Qur'ani, walakinna akthara an-nas la ya'lamun, wengi wa watu hawayajui yale yaliyokuwa sawa ya ukweli, hawayafahamu. Sasa tunataja haya kwa sababu pamoja na dalili zote tulizozitoa, pamoja na ushahidi wote tuliotoa kutoka kwenye vitabu vyao masufi, lakini mpaka hivi sasa watu wako kimya, masufi wako kimya, kana kwamba hakuna chochote kinachoendelea, au kana kwamba hawauoni uchawi wa dhahiri shahiri, ushirikina wa dhahiri shahiri ambao unaonekana, bali walikusa. Leo tukiwa tuko katika mwendelezo wa hili, tutazama kipengele ambacho Mwandishi wa kitabu cha Albadiri anafika hatua ya kusema jinsi ya kusoma dua hii. Sikilizeni dua ambayo wanaambiwa eti watu waisome, alafu mtuambie hii ni dua au ni ushirikina wa waziwazi. Anasema mtunzi wa kitabu, kwanza kabisa unatakiwa uandae mavi ya mbuzi mweusi yawe 75. Yaani hii ni dua, alafu dua yenyewe usomaji wake, maana dua ameandika jinsi ya kusoma dua hii. Anasema kwanza kabisa unatakiwa uandae mavi ya mbuzi mweusi 75. Mavi haya utayasomea aya hii, mimi sikutajii aya hiyo anayosema uisome. Hapa sasa anaingiza talbisi kuwadanganya watu kwamba inaonekana mbona ni dua hii kunasomwa aya. Haya, anasema mavi hayo 75 ya mbuzi mweusi utayasomea dua hii na utawasomea aya hii. Alafu akaitaja akasema, ina maana kila punje moja unaisomea mara moja, na kisha utaweka katika kitambaa cheusi na utachinja mnyama au ndege uliyemuandaa kwa ajili ya kichinjio, kwa ajili ya kichinjo. Utachinjia juu ya hicho kitambaa chenye mavi ya mbuzi mweusi, kalili hizi nukta. Kisha utaendelea na kusoma, utaendelea na kisomo chako kwa kumalizia majina ya, sikutajii majina ya kina nani, alafu yaliyobaki. Ina maana utasomea mavi hayo ukifika fungu la, sikutajii fungu alolitaja, lakini kuna fungu la mavi yale anayoyataja. Akaenda kusema ukifika kwenye fungu hilo, akataja jina ambalo linasemwa hapo. Ala kulli hali, maelezo aliyataja hapa naona sina haja ya kuyataja kwa sababu mimi natafuta sehemu za ushahidi, sitaki watu kuwafundisha mkajua ushahidi ule ndo tunautafuta. Sasa tizama ndugu yangu katika imani, anakwambia namna inavyosomwa hii dua hii ya Albadiri. Inasomwa kwa mtu kutafuta na kuyaandaa mavi ya mbuzi mweusi tena 75. Sasa nyinyi ndugu zetu masufi, tunapowasema mashehe zenu kwamba hawa ni wachawi, ni washirikina, watubishia. Sasa mavi 75 tena ya mbuzi mweusi kwenye dua yanatafuta nini? Haya yanatoka wapi? Wapi imekuja sunna au aya au kauli ya sahaba anayosema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuomba dua anayatafuta mavi 75 ya mbuzi, tena mbuzi mweusi? Hadha shirki wa na'udhu billahi min dhalik. Huu ndo ushirikina tunautaja, tunamuomba Allah tuepushe nao. Na yawezekana yani mwaweza kusema kwamba mashehe zenu tunawasingizia au tunaoyasema hayapo. Hebu watizameni hao mashehe wa kisufi wakiwahadaa watu wanasoma Albadiri alafu wanaingiza na Alfatiha, alafu wanamaliza wanashika kuku wanaenda kuchinja kama walivyosema hapa, mavi 75 alafu kuchinjia kwenye kitambaa cheusi. Watizameni hawa masufi anachokifanya hapa.
Allahu Akbar walillahil hamdu. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
Sasa tunapokuwa sisi tunawasema mashehe zenu kwamba ni washirikina na usufi ndani yake kuna uchawi, usufi ushaharibika. So usufi ule wa zama zile, huu ushakuwa ni usufi wa kishirikina. Tokeni huku mfate njia sahihi ya Ahlusunnah wal Jamaa as-Salafiyun ya kuifahamu dini kupitia ufahamu wa wema waliotangulia.
Mambo ambayo tunayataja sasa ni kama haya ambayo nyinyi mnayaona, mavi 75 tena ya mbuzi mweusi, alafu hayo utayasomea kila mavi mmoja wasomea aya, kuna aya kataja huko, mimi sihitaji. Alafu kisha somea weka kwenye kitambaa cheusi, alafu wakichinja kichinja chako jua kitambaa cheusi. Weusi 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 ni nini? Yaani mavi ya mbuzi mweusi, kitambaa cheusi, alafu wachinjia kwenye kitambaa cheusi. Yaani weusi, hata mbwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mbwa mweusi ni sheitani. Tizama ahlul ilmu walivyotiririka na yale matendo ya yale maneno ya weusi kuna kwa sheitani. Lakini hawa ndugu zetu wao ndo wanaenda na weusi weusi. Kwa hiyo hawa muelewe, hawa wanafanya kazi ya sheitani, wanasaidiana na sheitani katika mambo yao. Hakuna dua ya aina hii kwamba hii tutakuja kuikuta imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa masahaba zake ridwanullahi alaihim. Hakuna kaifia hii na utaratibu huu na utendaji wa aina hii mmeutoa wapi? Sababu kuna dua ambazo zimekuja maathura an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikituonyesha namna, kwa sababu ukishaweka kaifia basi lazima kaifia hii au amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiweka unamna wa kuitekeleza dua hii, dua hii utaiomba ikiwa hivi, ukifanya hivi, ikiwa hivi, basi lazima Uislamu uwe ndio umetufunza kaifia hiyo na utaratibu huo. Sababu tushasema ibada ili iweze kuwa ni ibada lazima kuwepo kitu kinachoitwa almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hiyo. Sasa dua ukishawekea kaifia basi lazima awe amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kuna dua nini, dua ul haja, waweza ukaomba wewe kwa namna yako yoyote maadamu una haja, lakini uombaji wako maneno yasitoke kwenye sheria, yabakie kwenye undani wa sheria. Unaweza ukamwomba Allah tabaraka wa taala akupe chumvi, ukamwomba Allah tabaraka wa taala akupe mke mwema, akupe, utaomba kwa hali yako yoyote utakayoiomba, lakini utakapotuwekea kaifia maalum, mtindo maalum kwenye dua fulani kwamba lazima iwe hivi, inabidi iwe hivi, inabidi iwe hivi, lazima tukutake ushahidi wa muundo huo uliouweka na ukauegemeza katika dua hiyo. Ziko dua ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwa na kaifia yake. Mfano pale anapotaka kuswali, anaposema Allahu Akbar, akapiga takbiratul ihram, alikuwa ananyamaza kidogo mpaka Abu Huraira akamuuliza kuhusiana na kunyamaza kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza anachokisoma. Kwa ile imekuja ni sehemu ile ikiwa na kaifia na muundo wake maalum, utaisoma ile dua ambayo alimtajia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Huraira anaisoma, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib, Allahumma naqqini min al-khatayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, mpaka mwisho wa hadithi hii na nyingine zilizopokelewa. Hile imekuja kwa kaifia yake, utaisoma wakati pale unapopiga takbiratul ihram. Ama sasa ukasema unaihamisha dua ile uje uisome ukiwa upo umemaliza kusoma wala dhalin amin, baada ya kusoma sura ukaileta ile, tutakwambia ile dua imethibiti, ni sahihi, lakini kaifia namna ulipoiletea si pahala pake. Sasa na nyinyi hizi dua zenu mmeziwekea kaifia na miundo maalumu ya usomwaji wake. Sisi twakuulizeni nyinyi, utaratibu huu mmeupokea kutoka kwa nani? Sasa hapo tumewaona mashehe wanaenda kuchinja, nasalullah alafiyata wassalam. Hapa mimi kuna maneno nimerukia, lakini mwisho anavyokueleza kwamba jinsi ya kuisoma dua hii, mwisho huku chini tukiacha niliyorukia, anasema hivi: kisha chungu ulichokitumia kakivunje njia panda kwa manuizi. Yaani wewe kuna manuizi unayoyatamka alafu unavyoyatamka ile manuizi yako, kile unachokikusudia ndo wavunja kile chungu. Hii ni dua gani ikhwa? Manuizi gani hayo?
Mtindo gani wa kuvunja vyungu njia panda? Huu sio Uislamu, huu ni ushirikina. Huu ni ushirikina na ni uchawi ambao uko ndani yake. Kwa hiyo yeyote ambao unatusikia, baada ya kuyasikia haya, usiende tena kuwasomea watu Albadiri. Fahamu hilo jambo, nasalullah alafiyata salama, linakutoa katika Uislamu. Ni shirkul akbar hii, unamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Unapochinja kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, hii ni shirki, tena shirki kubwa, kama Allah alivyoeleza mwenyewe katika Qur'an. Lakini jambo la ajabu, pamoja na hayo yote yaliyokuwemo humu ndani yake, mashekhe wanaitetea Albadiri tena kwa nguvu zao zote. Hebu msikilize huyu shekhe wa kisufi anachokizungumza kunako Albadiri, akisema ya kwamba Albadiri sio haramu. Albadiri sio haramu. Msikilizeni anavyosema.
Ahli Badri si uchawi kama wanavyodhani baadhi ya watu.
Wewe sufi wewe, acha kuwahadaa watu bana. Dua hiyo nani kaipokea? Mtindo huo nani kaupokea? Nani amewahi kusoma hayo? Hebu kwanza msikilize al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala fi kitabihi, katika kitabu chake Fadlu ilmi salafi ala ilmi al-khalaf, anapozungumzia masala ya elimu, masala ya ujuzi na kuitambua dini hii, anasema afdalul ulumi fi tafsiri al-Qur'ani wa maani al-hadithi والكلام في الحلال والحرام ما كان مأثورا عن الصحابة والتابعين وأتباعهم إلى أن ينتهي إلى زمن الأئمة الإسلام المشهورين المقتدى بهم. أنا سمع الإمام أفضل العلوم في تفسير القرآن، Elimu zilizokuwa bora zaidi, elimu zilizokuwa ni za juu zaidi na bora zaidi katika kuitafsiri Qur'ani, elimu za tafsiri ya Qur'an, wa maani alhadithi, na maana za hadithi, walkalami fi alhalali walharami, na maneno ya kuhalalisha, kusema hiki ni halali, hiki ni haramu. Elimu iliyokuwa bora katika hayo, ma kana ma'thuran ani sahaba, ni ile elimu iliyopokelewa kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim. Wewe unayesema mitindo hii mnayoisoma ya Albadiri, mavi ya mbuzi 75, tena mbuzi mweusi kuwekwa kwenye kitambaa cheusi, chumvi ya mawe, vyungu vipya, visu vipya, ndimu 7, sindano 7, kwenda kuvunjwa katika njia panda. Uhalali huu unaosema kuwa hii Albadiri ni halali umeutoa wapi? Ashikhu anakuambia elimu za tafsiri ya Qur'ani zilizokuwa bora, na elimu za maana ya hadithi zilizokuwa bora, na elimu za maneno katika kusema hili jambo ni halali na ni haramu zilizokuwa bora, ma kana ma'thuran ani sahaba, ni elimu ile au zile zilizopokelewa kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim, watabiina, na wale waliowafuatia wao, watabiihim, na wale waliowafuatia wale waliowafuatia wao, ila ayantahia ila zamani a'immati alislami almashhurina almuqtada bihim, mpaka zilipokomeka zama za wale maimamu wa Uislamu, akina Imamu Shafi wale, mpaka imamu wa mwisho Imamu Ahmad na wengine katika wale zama za maimamu kina Sufyan ibn Uyayna, Sufyan al-Thawri. Anasemaje? Almashhurina almuqtada bihim, wale ambao ni mashuhuri tena wenye kuigwa kwa wao. Hii ndiyo elimu bora. Sasa wewe unapotaka kutuambia kwamba albadiri sio haramu, ni halali, hebu tueleze utaratibu huu mnaoufanya huu katika albadiri hiyo umepokelewa kutoka kwa wema waliotangulia? Namna hii kuna sahaba aliwahi kuomba dua kwa namna hii au akaielezea, bwana, unapotaka kuomba dua hii kaandae chungu kipya, kisu kipya, viwembe 7, ndimu 7, sindano 7, alafu chukua mavi ya mbuzi mweusi 75 na chukua kichinjwa chinjia kwenye kitambaa cheusi. Haya yamepokelewa kwa wema waliotangulia. Yawezekana wewe unachokizungumza hukielewi, lakini sisi tunakusudia kuwafahamisha watu haki, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Biauni llahi tabaraka wa taala, Allah akijalia, katika silsila itakayofuata insha Allah tutakuja kuona namna tulivyofundishwa tunavyoiomba dua inabidi tutaraji vipi, kwa sababu hawa masufi hao wote mashehe zao kwa ujumla ambao wako katika mlengo huu, kwa sababu asilimia karibia 95 masufi wote wako katika mlengo huu, na ndiyo maana haukuti wakisema kuwakemea ambao wanayafanya haya, bali wao wanayatetea. Utawasikia wakisema kafungueni vilinge, utawasikia wakisema tutafanya mambo yetu ya albadiri, wengine wakisema tutavunja mayai viza. Wote hao ni watu wakubwa katika mashekhe wa kisufi. Utakama hapo kilichopita, shekhe katika mashekhe wenzao wamemsomea albadiri, wamemsomea nini albadiri, lakini pamoja na kumsomea huko Allah tabaraka wa taala akajalia kifo chake kikawa kimetimia, yule bwana wako kimya. Uchawi wa wazi kabisa unaofanyika, matabano ya wazi yanayofanyika katika dua hizi za kisufi, lakini wao wako kimya. Sasa raundi itakayokuja biaunillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuona tumefundishwa vipi sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiomba dua tuwe vipi, kwa sababu hawa miongoni mwa yale ambayo yanasema ukitaka jambo lako lijibiwe haraka sana, hata wiki isipite, wengine wanasema hata masaa yasipite, basi soma kisomo cha Albadiri au soma dua hizi za kishirikina wanazozitaja. Kwa hiyo wao wamejengea kwamba utakapomuomba Allah basi ni sharti akupe kwa haraka muda huo, lakini wanawahadaa watu kwamba wanamuomba Allah, kumbe wanafanya shirki zao. Sasa tutakuja kuelezea kipengele hiki cha dua, kwani dua iko ikoje? Je, ukiomba lazima upate kile ulichoomba? Lazima ugewe kile ulichoomba? Je, kuna muda maalum wa kusema kwamba ni haraka lazima ugewe? Na wamesemwaje watu ambao ni kufanya haraka katika dua kwamba wanataka haraka? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Insha Allah kwa leo tutatosheka na hiki. Ala kulli hali, tupo katika kubainisha usufi na mashehe wa kisufi na kufahamu usufi na kuifahamu Albadiri na kuyafahamu yaliyokuwa nyuma ya Albadiri ambayo wanawahadaa watu kwamba heti wanafanyaje, wanaifanya ile ni wasila ya kumwombea wa kuomba kwa Allah tabaraka wa taala, ila hali hakuna wasila yoyote ile. Wanafanya talbisi kuwahadaa watu, lakini ndani yake wanafanya ushirikina. Barakallahu fikum jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.